Naam, ni sehemu ya tatu ya kipindi chetu cha Amka na Taa Bora FM ambacho ni sehemu ya mjadala kwa siku ya leo. Kama ambavyo nimekufahamisha toka asubuhi, kwa siku hii ya leo tutakuwa na Akram Tesu ambaye ni balozi wa usalama barabarani wakifahamika kama RSA kwa hapa mkoa wetu wa Tabora, ambaye tutakuwa naye hapa katika mjadala wa siku ya leo tukizungumza kuhusiana na visababishi vya ajali barabarani kwa mwaka 2023. Umesikia ajali mbalimbali ambazo zimetokea hasa mwisho wa mwaka. Wao wanadai, wengine wakihusisha zaidi imani tofauti tofauti kwamba mwisho wa mwezi kunakuwa na vitu vingi ambavyo vinatendeka. Kwa hiyo tutakuwa naye hapa Akram Tesu ambaye tutazungumza kuhusiana na viashiria ama visababishi vya ajali barabarani ambaye atatupitisha huko. Na sasa nimkaribisha hapa, karibu Akram kwenye mjadala kwa siku ya leo tuweze kuzungumza visababishi vya ajali barabarani vinakuwa ni vipi kwenye Naam, na sasa tuanze kwanza kwenye taarifa tukianza kwa maana kwa kabla hatujaelekea kwenye hivyo visababishi, pengine tungeviangalia zaidi kwenye sehemu kama vinakaa kwenye msimu ama mwisho wa mwaka, kama ajali ambazo zimekuwa zikishuhudiwa inapofika mwezi wa 12 kuelekea mwezi wa kwanza, basi kunakuwa na ajali nyingi ambazo zinatokea. Kwa mwaka 2023 kama ambavyo imetamatika, ajali nyingi sana zimeshuhudiwa, lakini pia hata sasa hivi bado pengine hatuwezi kujua barabarani usalama wake uko vipi, lakini uhakika ni kwamba ajali kila siku na ikifika mwisho wa mwaka kunakuwa na ajali nyingi. Pengine tutazame visababishi kwa wakati huo, kwa maana ya mwishoni mwa mwaka, ni sababu gani ambazo zinapelekea sasa kuwepo kwa ajali nyingi barabarani? Akram, karibu.
Nikushukuru sana ndugu mtangazaji kwa kupata nafasi hii ya kuweza kushiriki katika kipindi hiki cha mjadala ndani ya station bora Taa Bora FM. Hii ni mara nyingine tena napata fursa hii, ni jambo la kipekee la kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwani hakuna mwingine ambaye anaweza akasababisha kuweza kufika hapa isipokuwa ni yeye. Kwa hiyo kwa pamoja tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika hapa kwa siku ya leo. Vipo viashiria vingi, na viashiria hivi au vichocheo hivi vya ajali za barabarani tunaweza kusema kwamba ni vya msimu mzima, mwaka mzima vipo, lakini katika kipindi kingine ajali zinatokea kwa uchache sana, ila inapofika mwezi wa 12 tunaona ajali zinazidi. Kwa hiyo kwa ajali hizi ambazo zinazidi kwa mwezi wa 12 na kunasibishwa na imani zingine ambazo si sahihi, imani za kishirikina, kuona kwamba kuna watu wanatoa makafara na vitu kama hivyo, tukaona kwamba ni vyema tuvizungumzie ili angalau ajali ziweze kupungua kama sio kuisha kabisa inapofika kipindi cha mwezi wa 12 kuelekea Januari.
Sababu mojawapo ambayo inapelekea, umezungumza kwamba ni zinakuwa ni za muda mrefu, sio?
Na
Lakini kabla hatujajaja kwenye swali langu la msingi kwamba kwa nini mwezi wa mwisho wa mwaka kunakuwa na ajali nyingi sana kuliko kawaida ile ambayo inatokea katika kipindi kingine cha mwaka. Kwa nini kunakuwa na hivyo? Lakini kabla hatujafika huko, ningependa zaidi tuzifahamu visababishi hivyo ni vipi?
Visababishi hivi vipo kadhaa, nimejaribu kuviainisha hapa vichache. Inawezekana atakapofika wakati wa mjadala pamoja na mpenzi msikilizaji akawa ametaja na vingine zaidi ya hivi ambavyo nimevitaja hapa, ila mojawapo ni mwendokasi. Mwendokasi ni kiashiria au kichocheo kikubwa cha ajali za barabarani. Cha pili ni overtaking za hovyo na ambazo hazizingatii sheria za barabarani. Mtu anaovertake kwenye kona, mtu anaovertake kwenye mlima, mtu anaovertake kwenye zebra, mtu anaovertake katika mistari ambayo haijaruhusu yeye kuovertake. Inawezekana mistari imemruhusu lakini bado akalazimisha, pamoja na kwamba anaona gari nyingine inakuja mbele, haangalii usalama wake kwanza. Lakini pia kuna matumizi ya simu. Dereva anapokuwa anaendesha, basi unakuta anatumia simu kwa wingi. Muda mrefu anakuwa anacheza na simu, anachati, anapiga simu, anafanya hivi na. Lakini jingine ni ulevi ambao umepindukia.
au ulevi anapokuwa yupo safarini, anapokuwa anaendesha chombo chake cha moto, aidha ameamka na ulevi wake au anaanza pale asubuhi anapoanza safari, basi anaanza kubuya maji mpaka anapofika mwisho wa safari yake. Kichocheo kingine ni msongo wa mawazo. Pia hii ni sababu ya kichocheo cha ajali za barabarani. Kingine ni ubovu wa gari lenyewe ambapo ni chombo cha usafiri, na mwisho tutaangazia matumizi ya zebra kwa uhalisia wake.
Na msikilizaji, huyo ni Akram Tesua ambaye ni balozi wa usalama barabarani kwa mkoa wetu wa Tabora, ambaye tunazungumzia kuhusiana na viashiria ama visababishi vya ajali barabarani. Mimi na wewe msikilizaji tuko hapa kwa ajili ya kuweza kufahamu hicho, lakini kwa wewe ambaye unatusikiliza kwa sasa, tutumie ujumbe wako mfupi kupitia nambari ya simu 0746112235. Unaweza ukatuma ujumbe wako mfupi hapo na mimi nitausoma kama ilivyo kawaida, lakini unaweza ukawasiliana nasi moja kwa moja kwa nambari ya simu 0782611178. Hapo utapiga simu, utazungumza, wewe tuambie unadhani ni sababu gani ambazo wewe unaziona zinapelekea kuwepo kwa ajali nyingi za barabarani, aidha kwa kipindi husika cha mwaka, kwa maana mwisho wa mwaka ama kipindi cha kawaida cha mwaka. Wewe unaona ni sababu gani ambazo zinapelekea kuwepo kwa ajali barabarani? Pigia simu tuweze kuzungumza kihivo, na mimi hapa tutakusikiliza. Nitakuja kuruhusu simu yako msikilizaji. Na sasa Tesua, kwenye swala la matumizi ya zebra, lakini nafikiri hapo ni sehemu ambayo ina changamoto.
Naam.
Matumizi ya alama ya zebra ama pundamilia kwenye barabara, hapo unawagusa watu gani? Watembea kwa miguu ama watumiaji wa vyombo vya moto, lakini pia baiskeli kwa mkoa wetu wa Tabora?
Naam, matumizi ya zebra, kwanza tufahamu zebra imewekwa kwa ajili ya nini? Zebra imewekwa kwa ajili ya kuwasaidia watumiaji wa barabara ambao ni watembea kwa miguu, tofauti na wale ambao wanaendesha vyombo vya moto, waweze kuvuka upande wa pili wa barabara kwa usalama zaidi. Sehemu ile ndio sehemu ambayo kwa mtumiaji wa barabara, mimi na wewe, ambapo tunaondoka nyumbani tunakwenda sokoni, unataka kuvuka upande wa pili wa barabara, hiyo ndio sehemu yako salama ambayo unatakiwa uitumie kwa ajili ya kwenda upande wa pili na wala sio sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo kama uko barabarani na hakuna zebra lakini unatarajia kuikuta mbele, basi tunakushauri utembee mpaka uikute zebra ilipo uweze kuruka, kwani hapo ndipo ambapo hata likitokea lolote sheria inaweza ikakulinda na ikambana yule ambaye atakuwa amesababisha ile ajali. Sasa matumizi mabaya yanakuwaje? Unakuta dereva wa basi, wa pikipiki, wa guta la matairi matatu anaendesha chombo chake cha moto, amefika maeneo ambayo tayari kuna kibao kinamwashiria kwamba mbele kuna zebra, na tayari ameshaona kuna watu ambao wamesimama pale wanataka kuvuka, lakini yeye hayupo tayari hata kupunguza mwendo kwa ajili ya wale watu kuvuka, yeye anapita kwa spidi ya 180. Tunasema kwamba haya ni matumizi mabaya ya vivuko vya zebra. Unapokuwa umemgonga mtembea kwa miguu au mvuka barabara katika eneo la zebra, kesi yake ni kubwa sana kwako kuliko ungemgonga eneo lingine lolote. Wewe dereva unakuwa ni answerable katika eneo lile, lakini ikitokea kwamba ni eneo lingine, tunasema kwamba huu ni uzembe wa mtembea kwa miguu, mtumiaji wa barabara hakuzingatia alama au usalama wake kabla hajavuka katika barabara. Sasa mojawapo tumesema kwamba ni kuto kuzingatia angalau hata kupunguza mwendo. Sasa nini ambacho anatakiwa kufanya dereva anapokuwa yuko barabarani na chombo chake cha moto? Sheria inamtaka kwamba anapofika eneo ambalo limemuonyesha kwamba kuna zebra, cha kwanza ni kupunguza mwendo. Anapopunguza mwendo, anajiridhisha kwamba kulia na kushoto hakuna mtumiaji yoyote wa barabara ambaye anataka kupita. Lakini ikiwezekana, kwa mkoa wa Pwani wameongeza, wamefika mbali zaidi kwamba lazima hata kama hakuna mtumiaji wa barabara ambaye anataka kuvuka, basi ni lazima gari isimame ili aweze Kujiridhisha kwamba kwa sekunde 5 hizi hakuna mtu yoyote ambaye anavuka katika barabara hii na mimi nikamsababishia ajali. Kwa hiyo kama hatosimama, basi anatakiwa apunguze mwendo katika eneo lile ili ajiridhishe kwamba hakuna mtu mwingine au mtu yoyote ambaye anatarajia kuvuka. Kwa sababu unapokuwa barabarani kuna watu wanakuwa na mawazo mengi, anatamani kuvuka barabara lakini hajajiridhisha kwamba hakuna chombo cha moto ambacho kinapita katika eneo lile. Sasa wewe kwa kupunguza mwendo au kwa kusimama utasababisha au utapelekea yule ambaye anavuka bila kuweka tension yote au bila kukagua barabara kwamba kuna chombo gani cha moto ambacho kinakuja, akavuka salama na wewe ukawa si sehemu ya kumsababishia ajali katika eneo lile.
Umezungumza kuhusiana na, umetoa ushauri kwamba kama mtembea kwa miguu hajaona zebra ama anaona kwamba mbele yake kule kutakuwa na zebra ambayo umemshauri kwamba atembee mpaka kwenye ile zebra ili aweze kuvuka kwa usalama sahihi, na kama ikitokea labda amefanyiwa
Amepata tatizo.
amepata tatizo eneo lile, anaweza akapata msaada zaidi. Mimi nichukulie tu mfano barabara moja kwa hapa mkoa wa Tabora, sio ama manispaa ya Tabora, mataa ya Isevya, sio ndipo kuna zebra.
Naam. Sawa sawa. Ndio.
Ukinyosha mpaka labda unyoshe na ile barabara mpaka Kiloleni, zebra nyingine unaikuta kama sio mataa ya Kiloleni, sijajua hapa katikati kama kuna zebra nyingine.
Ndio.
Kwa distance ile ama umbali ule kwa mtembea kwa miguu, mimi nahitaji kukata tu, labda nimetoka kwenye vile viwanda vya wanapo nani tumbaku pale, viwanda vile vya tumbaku vile, nataka nije nataka nikate labda niingie upande wa pili mpaka nifate hapa mataa, kwa maana nitoke kule nije kukatiza huku mataa.
Mataa.
Unafikiri hiyo inawezekana kwa mtumiaji wa barabara ama mtembea kwa miguu?
Kwanza tufahamu ni maeneo gani ambayo sasa zebra hizi zinatakiwa kuwepo na zinasisitizwa ziwepo ili angalau kupata wepesi wa watu kuvuka kwa usalama zaidi. Sehemu ya kwanza ni sehemu ambayo kuna msongamano wa watu. Kuna biashara nyingi inafanyika pale, kuna frame nyingi za maduka, kuna nyumba nyingi za makazi ya watu ziko pale. Tunashauri eneo lile liwekwe zebra. Lakini sehemu ya pili, sehemu ambayo kuna shule au kuna watoto ambao wanavuka mara kwa mara, pale kunashauriwa kuwepo na zebra, lakini pia kuwe na alama ambazo zinaonyesha kwamba mbele kuna kituo au kuna shule, ili anayekuja huku kabla hajaikuta ile zebra basi atambue kwamba hapa anatakiwa kupunguza mwendo kutokana na kwamba kuna makazi ya watu au kuna shule iko mbele yangu au kuna chochote ambacho natakiwa nikikute kabla sijapita pale. Sasa ikitokea eneo ambalo upo hakuna zebra, unachotakiwa kufanya kwanza kabla hujavuka barabara upande wa pili ni uikague. Unasimama pembeni ya barabara, unaangalia kulia kama kuna gari linakuja, unaangalia kushoto kama kuna gari linakuja, na kama hakuna, geuka tena kulia ambako ndiko ambako wewe kama tatizo litatokea litaanza kutokea upande ule ambao unaanza kuvuka wewe. Kwa hiyo utakagua tena kulia kwa mara ya tatu au kwa mara ya pili ambapo ulikagua kwa mara ile ya kwanza ndio ukaenda kushoto. Ukijiridhisha kwamba hakuna chombo chochote cha moto ambacho kinakuja, hapo unashauriwa kuvuka barabara. Lakini usivuke kwa mazoea kama mbuzi tu kwamba sasa nataka kwenda upande wa pili kula nyasi, wewe unakimbia. Hapana. Unachotakiwa kufanya ni kukagua ile barabara, kujiridhisha kwamba ipo salama kiasi gani. Unaanza kulia, unakuja kushoto, then unamalizia kulia, kisha unavuka barabara kama itakuwa iko salama kwako na imekuruhusu kupita.
Na msikilizaji, tupigie simu kwa sasa tuweze kuzungumza. Nambari ya simu ni 0782 61 11 78. Piga simu kwa nambari hiyo, lakini pia tuma ujumbe wako mfupi kupitia nambari ya simu 07 46 11 22 35. Mimi naitwa Faustin Madirisha. Kwenye mjadala kwa siku ya leo nipo na Akram Tesua, balozi wa usalama barabarani kwa mkoa wetu wa Tabora. Piga simu, tuma ujumbe wako mfupi hapo na mimi nitausoma kama ilivyo kawaida. Akram, tumsikilize hapa msikilizaji ana cha kutuambia katika laini ya simu. Halo, salama sana, habari ya kwako? Karibu, unaitwa nani kutoka wapi?
Karibu sana kutoka hapo Itaga, mchango wako kwenye mjadala wetu kwa siku ya leo. Mm. Mm. Asante sana Sebastian kwa mchango wako. Yeye kasema hivyo.
Naam.
Yeye kaongeza na maaskari kwa maana ya matrafiki ambao wanakuwa barabarani nao ni chanzo cha ajali pia.
Sawa sawa.
Hii ina ukweli kiasi gani Akram?
Unajua askari anapokuwa yupo doria kuna mambo mengi ambayo anafuatilia. Moja ni mwenendo mzuri wa raia ambao wanatumia, wapo katika maeneo ambayo yupo, lakini ikitokea kwamba ameona mwenendo ambao si mwema, askari anaweza akakukimbiza bila sababu. Cha kwanza ambacho kinatokea ni kwamba umesimamishwa, hujasimama, umepewa ishara hukuitikia ishara ile. Sasa askari hawezi akajiaminisha kwamba wewe ni salama kiasi gani na akakuacha ukaondoka. Kama ungekuwa wewe ni mwema, basi ungesimama muweze kuzungumza na askari na mkamalizana, kwa sababu kila kitu kipo ndani ya sheria. Hakuna mtu ambaye yuko nje ya sheria au juu ya sheria. Kwa hiyo anapokuwa anafanya vile ni katika kutekeleza majukumu, lakini inapotokea sasa amesababisha ajali au tukio ambalo si la kawaida baada ya kuwa amefuatilia chombo kile cha moto, tunasema hiyo ni madhara ambayo yametokana na utendaji kazi wake. Kwa hiyo ambacho kinashauriwa, hatuhamasishi au hairuhusiwi kwamba askari sasa aanze kufukuzana na bodaboda au na gari. Anachotakiwa kufanya ni kwamba gari imepita, amesoma plate number, ataenda kuifanyia kazi kwa muda kama ambavyo imezungumzwa. Lakini tufahamu kwamba bodaboda haswa mkoa huu wa Tabora unatumia plate number ambazo si rasmi, plate number ambazo hazijasajiliwa. Mtu anatumia plate number ya T. Hii kweli ukiitafuta kwenye pikipiki unaenda kuipatia wapi? Kwa hiyo suluhisho pekee ambayo atalifanya kama unatumia namba kama hii ni kukufuatilia. Naweza kujua kwamba namba hii T ni ya gari, ni ya pikipiki ambayo tulisema kwamba haitumiki au ni ya kitu gani, ili sasa uweze kufuata sheria ambayo inatakiwa kwa kuweka namba ambayo inastahiki. Aidha utapigwa faini, utatakiwa kwenda kusajili pikipiki yako na vitu kama hivyo. Naam.
Kuna nani moja na kwa nini bodaboda ukimbie, una pikipiki yako tu safi, masharti kila kitu umetimiza, na yani wewe unaona mimi niko salama kabisa, umesimamishwa, umeanza kuendesha kumkimbia askari. Kwa maana hiyo, yani ukishakimbia tu basi unaonesha kuna wasiwasi fulani ambao hata aliyekusimamisha anaona mbona jamaa kama hayupo sawa, kumbe ngoja nimfuatilie nijue nini ambacho kinakwepo.
Kwamba wewe ni mhalifu. Yeah. Haupo sawa. Yeah.
Lakini yote kwa yote ni kuhakikisha maaskari nao wanalinda usalama.
Kwamba anadhibiti, anasimamia usalama wa raia na mali zake.
Bwana anasema Sebastian Anthony aka Kamanda wa Zamu akiwa Itaga Center. Pamoja na hayo tukumbuke hata abiria nao wanachangia ajali kwa kushawishi dereva kwenda kasi. Je, hilo sio kisababishi cha ajali? Kasema hivyo. Msikilizaji, usipige simu kwenye namba ya kutuma ujumbe wako mfupi. Ya sehemu ya kupiga simu ni 07 82 61 11 78. Huku kwingine ukipiga simu wala hatutaelewana kabisa. Abiria nao wanaingia kwenye Kundi hili la visababishi vya ajali, au wao tunawasema ni kama watu ambao wapo kwa ajili ya kupelekwa tu.
Hapana, muda mwingine abiria ni wasababishi wakubwa sana au ni vichocheo vikubwa vya ajali za barabarani. Ndio maana tukasema kwamba hapa tumetaja vitu vichache, lakini wasikilizaji wanayo mambo mengi ambayo wanayafahamu na wanaweza kuchangia na sisi. Ni kweli kwamba abiria anapokuwa yuko katika chombo cha moto anahisi kwamba mwendo anaotembea dereva ni mdogo, kwa hiyo anamhamasisha kuongeza mwendo, na muda mwingine wanafikia hatua hata ya kubeti, wanamwekea dau kwamba bwana, mimi nataka nifike Mwanza saa 2 usiku. Kwa hiyo anamwekea dereva dau kwamba aongeze mwendo ili aweze, unapigwa hela.
Napigwa dau, napigwa hela.
Ehe. Sasa dereva naye anashawishika. Ukikuta shamra shamra za abiria nao wamejiorganize, wamekuwa wengi, wanakupa wanasema wanakupa kichwa, basi unajikuta una overtake ambazo, yani hapa ndipo kunakotokea sasa overtake ambazo hazingatii sheria, overtake za ovyo. Mtu ana overtake sehemu ambayo haimruhusu, mtu ana overtake kwenye kona, mtu ana overtake kwenye mlima, mtu ana overtake hata kama yuko mstari umemruhusu, lakini anaona gari inakuja mbele, lakini bado analazimisha ku overtake. Kisa ni nini? Ushawishi wa abiria.
Lakini ukumbuke abiria nao kwa sababu hiyo hiyo ya kufika haraka, Akram wao wanakuambia labda atoke zake hapa Mwanza, kuna namna fulani akifika mapema anaweza akamsimulia na ndugu yake, labda bwana, ukitaka kwenda Mwanza kutokea Tabora, sio panda gari fulani ambalo utafika mapema sana kuliko magari mengine, au mengine yanachelewa, ukute labda anapishana tu labda lisali moja, yaani ile lisali moja basi inaonekana kana kwamba ni ubingwa fulani ambao anaupata kwamba yes, nimepanda gari ambalo limenifikisha sehemu husika kwa muda ambao mimi nilikuwa na utarajia au nilikuwa si utarajii, kwa maana ya kwamba amepanga labda kufika saa 6, akifika saa 5 sio mbaya, aona bora nimewahi kidogo.
Panda gari fulani kwake ni tundu. Sasa mimi namshauri kwamba muda mwingine inaweza usiende kuwasimulia wenzako kule ulipo, utaenda kumsimulia malaika kaburini. Yaani kitakachotokea hapo ni ajali ambayo itakupelekea wewe kifo. Sasa si utaenda kusimulia vipi huko nako kwenda kwamba nimekufa kwa sababu nilikuwa nashawishi dereva aendeshe mwendo kasi. Kwa hiyo tunawashauri abiria kwamba wasiwe ni vichochezi au ni visababishi vya kumpeleka dereva akaendesha mwendo kasi na hatimaye kusababisha ajali ambayo itatuletea madhara makubwa sisi pamoja na jamii zetu.
Ni Star Pesa mwananchi yupo Kidatu, Tabora, Tanzania. Kwa mtazamo wake, madereva wengi hawakupitia mafunzo ya udereva, lakini pia utumiaji wa dawa za kulevya ni moja ya sababu kubwa ya kuleta ajali. Mwisho, waendeshaji wa vyombo vya moto kwa kuwadharau watembea kwa miguu. Iko hivyo. Nafikiri ni reality ambayo mimi nimeipenda hii ya kuwadharau hii.
Ipo sahihi.
Nafikiri kwenye swala zima la alama ya pundamilia ni sehemu ambayo
Wanatakiwa wapewe heshima kubwa sana wale watu.
waendesha vyombo vya moto wao wanakuambia jichanganye. Unajua ile mtu hayuko na spidi zake, kwa hayuko kwenye gari pikipiki, alafu akifika pale kwenye zebra ama pundamilia ile, akimuona mtembea kwa miguu anataka kuvuka, sio asimame, ila neno ambalo analitoa jichanganye.
Jichanganye hapo uone kwenye zebra. Mimi nilishanikuta hilo. Nilikuwa navuka maeneo ya Mukta hapo. Natokea upande wa pili nakuja huku, bodaboda yuko moto kweli kweli.
Nani pundamilia ya hapa.
Ya hapo zebra hapo hapo Mukta. Alichotokea alikuwa kabeba abiria, abiria akamwambia unamuona mtembea kwa miguu, akamwambia ajichanganye aone. Na kweli ukijichanganya pale unaenda kuotea kaburini, sio sehemu nyingine. Yeah.
Kwa hiyo issue iko hivyo, lakini anasema kaka, ni aje hapa mjengoni, niwatakie heri ya mwaka mpya kama Musa Malolo. Ujumbe tuweke malengo. Ndugu yangu naomba nyimbo sasa hivi asubuhi. Haya, taipata sijui saa ngapi, lakini yote kwa yote hakikisha unatuma ujumbe wako mfupi kwenye mjadala kwa siku ya leo. Tuambie wewe ni sababu ama unaona ni sababu gani ambayo zinasababisha uwepo wa ajali nyingi barabarani, aidha kwa kipindi cha kawaida cha mwaka ama mwisho wa mwaka, kwa maana ya mwezi wa 12 kuelekea mwaka mpya. Kuna ajali nyingi ambazo zinatokea. Niko naye hapa Akram Tesua, lakini ambayo una dakika unaweza ukatupigia kwa sasa. Nambari ya simu ni 07 82 61 11 78. Saa 4 kamili ni tamati ya Amka na Taa Bora kwa siku ya leo, lakini pia tamati ya mjadala kwa siku hii ya leo. Piga simu tuweze kuzungumza, tuambie tu sababu ambazo wewe unaziona zinakaa hapo kwenye moja ya sababu za ajali barabarani. Akram, nirejee, umezungumza kuhusiana na sababu hizi ikiwemo matumizi ya zebra hizo, lakini pia ulevi na mambo mengine ambayo yanasababisha ajali. Kabla sijaja kwenye swali langu la msingi, tumsikilize msikilizaji katika laini ya simu. Halo, habari ya kwako? Salamu. Unaitwa nani kutoka wapi? Karibu sana kutoka Uyui. Mtandao wako kama una suasua hivi, kaa sehemu ambayo unaona huwa panashika mtandao, alafu then tuzungumze.
Na mimi nafikiri kwamba
Mm.
kianza upande wa ajali, kiajali lori unaona kuna
Mm.
maeneo pale bora pale
Mm.
kama yale maeneo kwa kweli kama tunao wengi au usalama barabarani wao na wao vilevile kiasi gani wa kufaida walikuwa hata yale maeneo wanazungumzia angalau basi kama ni magendo wakipata zile namba wakitafuta zile pikipiki wale watu wale wanapigwa faini basi, lakini tofauti hapo watu hawaogopi, ile ajali haitaisha.
Mm.
Sababu askari wanapata nafasi sehemu labda kutoka kule na kwenda kule Marongo wanakwenda kuchunguza gari, akifika pale anaangalia gari ile anafaini pikipiki, anafanyaje? Basi dereva kwa kweli gari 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 inakuwa kweli pale na maaskari wanakuwa wapo kwa ajali zinakuwa zinafikia.
E bwana, mimi ni kushukuru kwa mchango wako. Asante. Endelea kuisikiliza Radio Taa Bora FM. Amezungumza hivyo bwana kwamba maaskari kuna namna fulani utekelezaji kwenye hizi zebra kunakuwa ni changamoto, wafike pale wawasaidie watembea kwa miguu. Lakini Akram,
Naam.
kwenye hizi sababu umesema ni za mwaka mzima, kwamba kuanzia mwaka unapoanza mpaka mwisho wa mwaka, lakini wimbi la ajali unaweza ukakuta kwenye, licha ya kwamba pengine labda ripoti za ajali kutoka kipindi cha mwaka kwenye kwanza labda kuanzia Januari mpaka labda mpaka mwezi wa 11 au wa 10 kunakuwa na taarifa ambazo ni chache, lakini ikifika mwezi wa 12 inakuwa ni changamoto.
Sawa.
Tuseme labda wapiga maji wanakuwa wengi sana, kwa maana ya wanywaji wanawaendesha madereva wanaokunywa wanakuwa ni wengi kipindi hicho, ama alama za barabarani zinakuwa zimetolewa na mamlaka, kwa maana ya kwamba ajali zinakuwa ni nyingi kupita maelezo. Ama unaona wewe huwa changamoto inatokea ni wapi zaidi?
Katika kipindi hiki cha mwezi wa 12 kuelekea mwezi wa kwanza, ni kweli ajali zinaongezeka sana, na hii ni kwa sababu ya mambo yafuatayo. La kwanza umetaja ulevi. La pili mimi nitaongezea ubovu wa gari. Lakini la tatu nitaongeza pale pale, nitaweka na mwendokasi. Naanza na ulevi kwa maana ifuatayo. Ulevi, mtu dereva anapewa gari leo jioni, anaambiwa kesho una ruti ya kwenda Mwanza kutoka Tabora. Gari aliyopewa ni gari mbovu tuseme, lakini bosi amempa mahesabu kwamba bwana, ndani ya siku 5 hizi nataka hesabu kiasi kadhaa. Amempa gari mbovu, anataka hesabu ambayo iko juu ya kiwango, kwa sababu bosi anajua huu ni mwisho wa mwaka, atazalisha haraka, nataka faida kubwa. Lakini tatu, ulevi unafika pale ambapo sasa kwanza dereva ataendesha mwendo kasi ili angalau kwa siku apige ruti 2-3 kutoka Tabora Mwanza, jambo ambalo haliwezekani. Kutoka Tabora Mwanza ruti 3 ni ngumu.
Lakini mtu atalazimisha kwamba aende Mwanza arudi Tabora kwa ruti tatu, alale hata Mwanza ikiwezekana. Kwa hiyo kwa mwendo atakaotembea nao, obviously atakuwa na overtake ambazo ni za hovyo. Lakini tatu, atakuwa hazingatii haya matumizi ya alama za barabarani. Sehemu ambayo inamtaka atembee mwendo wa kilomita 40 kwa saa, yeye atatembea 80 kwa saa. Sehemu ya 80 atatembea 120. Kwa hiyo ikitokea amebehave namna hii au amemisbehave namna hii, tutarajie kwamba utatokea ajali. Lakini pili, kama atakuwa anaendesha kwa mwendo mkali huu na anatamani aende ruti mbili tatu Mwanza Tabora, atakuwa anatumia kilevi ili aweze kimweke fresh kichwani, asijihisi uchovu. Kwa hiyo atakata uchovu wake kwa kutumia kilevi. Kwa hiyo unakuta dereva muda wote ana maji ambayo hayaishi kwenye chupa pale mbele. Unajiuliza, haya maji gani ambayo muda wote tangu tumeanza safari kutoka Dar mpaka Tabora hayaishi? Kumbe akishuka kwenye kituo anaongezea tena kinywaji kingine. Akifika kwenye kituo kingine tena anaongezea kinywaji kingine. Kwa hiyo unakuta dereva anafika mwisho wa safari amechoka hoi bin taabani, lakini pia akili inakuwa haifanyi kazi vizuri na mwili pia haufanyi kazi vizuri. Kwa hiyo kwa kutumia kilevi tutarajie kwamba itafika mahali atashindwa kulikontrol gari. Lakini mwisho kabisa ni ubovu wa gari. Bosi kweli amekupa gari, dereva, hebu kagua gari lako na mwambie bosi, hili gari haiwezi kutembea barabarani. Usiweke maisha yako rehani na ya abiria. Unategemewa, una familia, una majukumu. Mbali na kwamba ni dereva, wewe tunakutegemea katika taifa ulizalishie wewe. Sasa unapokuwa unatumia gari bovu, means utakuja kutengeneza ajali ambazo itakuathiri wewe na familia yako, itaathiri abiria pamoja na familia zao. Kwa hiyo vitu hivi vitatu pamoja na vingine ambavyo sijavitaja hapa ni sababu au ni vichocheo vikubwa ambavyo vinasababisha ajali kwa mwezi wa 12 kuelekea Januari ziweze kuongezeka na kuwa nyingi zaidi tofauti na miezi mingine.
Sijajua kwa mikoa mingine, lakini kwa Tabora naweza nikakiri kwamba bado tuna changamoto ya vivuko vya barabara kwa watembea kwa miguu, kwa maana alama hizi kwa mfano pundamilia bado ni chache sana katika maeneo ya mjini.
Ndio. Sasa.
Ukiangalia maeneo yenye msongamano, tukichukulia tu mfano, sio barabara ya kutoka Mataa pale Isevya ama hii ya mpaka ya katikati ya kwenda mjini hii inayoenda mpaka Ipuli hii, sio alama za barabarani kwa maana ya pundamilia, ukihesabu kwenye barabara husika, ukiipata hapa Mukta utaenda kuipata Isevya pale sokoni, then utaenda kuipata Ipuli kwenye Kiprefti kule. Kwa maana kuna distance ambayo ukiangalia eneo lote lile barabara hii inakuwa iko busy kuliko maelezo. Kwa watembea kwa miguu bado kunakuwa na shida.
Changamoto.
Kwa maana hiyo kwa hali hiyo bado tukiri tu kwamba maeneo mengi ya mjini kunakuwa na changamoto hiyo ya vivuko vya watembea kwa miguu, na sio labda ni hapa hapa mkoa wa Tabora, lakini ni maeneo mengi.
Of course ni maeneo mengi. Unajua hii miji wakati barabara zinatengenezwa unakuta miji bado haijakuwa, haijawa bize kiasi kwamba tunasema kwamba kila mahali tuweke vivuko vya wavuka kwa miguu, watembea kwa miguu. Kwa hiyo unakuta wakati wanaweka hizi alama ilikuwa ni bado mji ni mchanga. Unakuta nyumba moja hapa, nyumba nyingine kwa mtaa wa sita, au magari bado hayajawa mengi kiasi hiki. Kwa hiyo niipongeze serikali kwamba hata TANROADS na wenyewe pia wanajitahidi kuboresha hivi vivuko kwa wingi pale ambapo wanaona kwamba kuna maeneo ambayo tayari yameshakuwa na wakazi wengi na barabara imekuwa busy kwa vyombo vya moto, wanajitahidi kuweka vivuko vya tembea kwa miguu. Lakini kwa maeneo yale ambayo bado hawajafikiwa, sisi tupaze sauti, tuseme. Sasa tusisubiri mpaka tukafika katika kituo cha redio ndio tukazungumza. Mimi na wewe na mtu yoyote ambaye ananisikiliza ni balozi mzuri wa kupaza sauti na kufikisha taarifa hizi katika vyombo husika. Umekosa pa kwenda, kuna namba ambazo tutazitaja hapa, lakini pia unaweza kwenda katika ofisi za polisi, ofisi za RSA, ukafika ofisi za TANROADS, ukafika ofisi za LATRA ukatoa taarifa mbalimbali, kwa sababu hizi mamlaka zote zinashirikiana. Kwa hiyo ukifika kwa mfano kwa polisi, usalama barabarani, ukapewa na eneo fulani halina kivuko na liko busy, atakuelekeza pa kwenda. Wanaohusika na maeneo yale ni TANROADS au TARURA, watakuelekeza au watakupa hata mawasiliano, watakusaidia hata kupiga simu kwa TARURA, bwana, eneo fulani liko busy na linasababisha ajali nyingi. Tusisubiri mpaka ajali zikatokea zikaleta athari ndio tukaanza kuandamana tukashinikiza serikali kwamba iweke matuta au iweke zebra. Tuanze kutoa taarifa mapema kabla athari hazijatokea na kuwa kubwa.
Akram, tutamatishe kwa nambari za simu hizo ambazo pengine wanaweza wakawapata mabalozi kwa ajili ya ushauri zaidi madereva, lakini pia watumiaji wa wote wa barabara.
Naam, kabla tujatamatisha kwa kutaja namba, labda nieleze kitu gani ambacho anatakiwa afanye abiria, mtumiaji wa barabara na hata dereva na hata abiria ambaye yuko ndani ya chombo cha moto. Na ambacho anatakiwa kukifanya anapokuwa ndani ya chombo cha moto ni kuangalia mwenendo mzima wa gari, na ana haki ya kutambua usalama wa gari lake ambalo amelipanda. Akiona na hitilafu amuulize dereva, amuulize konda, na konda au dereva anatakiwa atoe majibu mazuri kwa abiria wake, tena kwa kauli ambazo ni rafiki. Na ikitokea kwamba amekosa ushirikiano, basi ndio anaweza akatoa taarifa katika namba ambazo nitakuwa nimezitaja. Lakini mbali na kufahamu mwenendo wa chombo chake, anatakiwa kupaza sauti pale ambapo ataona kwamba viashiria hivi vyote ambavyo tumevitaja hapa vimejitokeza katika chombo chake cha moto ambacho amekipanda. Na hii sio kwa abiria tu ambao wako ndani ya gari. Hata nyinyi watembea kwa miguu, mnapoona gari linatembea hovyo barabarani, lina spidi kubwa, lina overtake ambazo hazieleweki, mnatakiwa kutoa taarifa. Tusisubiri mpaka abiria leo kwenye chombo cha moto ndio atoe taarifa. Sasa taarifa hizi tunazitoaje? Kabla hujatoa taarifa, paza sauti kwa kusema, kwa kukemea, waeleze wahusika. Wasiposikia, kuna ukaguzi unafanyika mara kwa mara na barabarani, na matrafiki wanakuja na ulizia hali ya usafi ya safari kwenu. Msiseme tu tuko salama. Nenda mwambie, bana vipi, mko salama?
Neno ambalo abiria huwa anapenda sana kulitumia, tuko salama, alafu
Hatuko salama afande. Imeisha hiyo. Dereva endesha vizuri, endesha vizuri, lakini huko nyuma mlikuwa mnapiga kelele kwamba ana overtake ambazo hazifai. Sasa mweleze, mwambie dereva ana overtake ambazo hazifai, lakini konda ana kauli mbaya kwetu, lakini tatu, hata gari halina siti za kueleweka, mikanda kwenye siti hakuna. Mweleze zile kero ambazo mnazo. Ikitokea basi imeshindikana, pigeni simu katika namba ambazo nitakuwa nimezitaja. Namba ambayo nahitaji sasa hivi ni ya vitu, ni namba ya miito ya simu za sauti Tanzania, namba ya polisi Tanzania ambayo ni 0699 0699 998 899. Hii ni namba ya polisi Tanzania, namba ya miito ambayo inapatikana masaa 24.
Unaweza ukairudia kwa utaratibu kabisa.
0699 998 899. Lakini pia kuna namba ya bure ambayo ni namba ya Jeshi la Zimamoto 144. Unapoona kwamba kuna ajali imetokea barabarani, kuna tatizo limetokea barabarani, kuna gari la mafuta limepata hitilafu, toa taarifa haraka kwa namba hizi. Sasa ili kufanikisha mambo haya, kuna kitu ambacho kinaitwa abiria paza sauti. Unapokuwa katika chombo cha moto, unapokuwa unatembea kwa miguu, unapokuwa upo maeneo ya biashara zako, lakini kuna jambo ambalo halipo sawa, tunasema kwamba abiria au mtumiaji wa barabara anatakiwa upaze sauti ili lile jambo liweze kukemewa au kuisha kabisa, lisiweze kuleta madhara makubwa. Kwa hiyo Jeshi la Polisi likishirikiana na mabalozi wa usalama barabarani limeandaa kampeni maalum ambayo ni ya abiria paza sauti. Inafanyika kila wiki kwa Tanzania, kila mkoa, kila wilaya wanafanya jambo hili. Wanatoka wanakwenda katika vituo vya mabasi, vituo vya daladala, vituo vya bodaboda, vituo vya bajaji, wanatoa elimu juu ya usalama.